Mratibu idara ya tiba Wizara ya Afya Septu Hafiz wakati akifungua wodi mbili za kulaza wagonjwa wanaume katika hospitali ya Kivunge, wodi zilizofadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya SIDO. Amesema wodi hizo zimetengenezwa kwa ushirikiano mzuri uliopo kati ya wizara na wafadhili.
Tulichopewa ili angalau tunakuwa tunawapa moyo wale ambao wanatupa. Tuchukulie kauli hii kwamba hichi ni chetu, ni vyema kama tutakitunza. Sasa fursa hii kwa niaba ya wizara kuja kufungua vyumba viwili vya wodi za wanaume na chumba kimoja ambacho ni kitakuwa kwa ajili ya madaktari wetu masio. Hatuna budi kumshukuru SIDO.
Akielezea mipango ya upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi, meneja wa program Pamela Alad amesema mpango huo ni moja ya mipango ya maendeleo.
SIDO wenzetu katika development hapo Kivunge, tuko bega kwa bega na tunaendelea vizuri.
Daktari dhamana wa hospitali ya Kivunge Dr. Tamim Hamad amesema wodi hizo zitatunzwa na kuwekwa usafi wakati wote.
Pia tutoe shukrani dhati kwa SIDO na Mama Rahana kwa msaada wao mkubwa ambao kwamba wametusaidia. Tunategemea hii isiwe mara ya mwisho, tunategemea waendelee kusapoti na wasituchoke, kwa sababu nasema mjenga nchi ni mwananchi. Lazima tunahitaji sapoti na sisi wenyewe tunaendelea kile ambacho tumekipata kukitunza ili kiweze kuharibika haraka.
Hamisi Adam ni mkazi wa Mkwajuni amesema SIDO imefanya jambo zuri na wasichoke kuwasaidia wananchi.
Kwa kuwa sisi ni walengwa na huduma ziko kwetu, tunaamini kwamba mtaturahisishia kupata huduma bora katika hospitali yetu.
Wodi hizo mbili ni mwendelezo wa SIDO kuisaidia hospitali ya Kivunge ambapo zaidi ya shilingi milioni 13 zimeshaekezwa kutengeneza wodi za wanawake ambazo tayari zinatumika na upatikanaji wa vifaa katika hospitali hiyo. Nikiripoti naitwa Malik Pevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.